Askofu wetu Michael Msonganzila katika jimbo letu la Musoma anatimiza miaka 17 toka amekuwa askofu wa jimbo hili. Kwetu sisi waumini tunampongeza mno. Tunaamini kuwa askofu ni mtumishi wa Mungu ambaye kwake tunapata mafundisho mema. Kuna nyakati ambazo lazima tuamini kwamba wapo watu wana vipawa mbalimbali. Kipawa chake askofu kikubwa kabisa ni unyenyekevu na utii, kwamba moyo wake ni wa unyenyekevu, moyo wake wa upole. Hata anapokuwa anazungumza jambo unaona toka moyoni kwamba baba huyu amelelewa malezi ya kiunyenyekevu. Amekuwa mnyenyekevu sana kwetu sisi nyakati anapotutembelea kwenye parokia zetu, tulivu katika ibada na katika injili yake. Tunamfahamu vizuri kwamba ni mtu ambaye ametengeneza mazingira makubwa kuwa na maendeleo kwenye jimbo lake. Amenyanyua vipaji vya mabinti, vipaji vya vijana na hasa kuwapeleka shule. Ametegemeza mashule mengi, lakini pia kikubwa zaidi tunamkumbuka kwenye kukuza uinjilishaji. Asiti kwenda kutoa uinjilishaji kwenye maeneo yanayohusika kulingana na ratiba yake ya mwaka. Mambo ya kiroho na mambo ya kimaendeleo, kwa kweli tunamshukuru sana askofu wetu Msonganzila, na nashukuru Mungu sana kwamba amemlinda mpaka amefikia miaka hii yote kwenye jimbo letu la Musoma. Ni mtu ambaye anapenda kuhamasisha kuhusu maendeleo. Tutafata nyendo zake za kuhamasisha moyo wa kuwasukuma waumini wapende kutoa zaka, wapende kutoa michango ambayo kwayo ndio tunalisimamisha kanisa letu la Musoma.